Familia ya Isaya Ndindindi iliyopoteza vijana wawili katika ufukwe wa bahari ya Hindi, ambapo vijana hao inasemekana kuwa ni Elisha Isaya mwenye umri wa miaka 18 pamoja na Richard Robert mwenye umri wa miaka 14 wamefariki dunia walipojaribu kuvuka mkondo wa bahari hiyo wakiogelea karibu na ufukwe wa South, eneo la Mji Mwema, Kigombani, jijini Dar es Salaam. Kwa mujibu wa ndugu wa marehemu, kabla ya vijana hao kwenda ufukweni walionywa kwamba ni maeneo hatari kwa usalama wao. Kwa mujibu wa ndugu wa marehemu, kabla ya vijana hao kwenda ufukweni walionywa kwamba ni maeneo hatari kwa usalama wao. Lakini kwa upande wa jeshi la polisi, kanda maalum ya Dar es Salaam imethibitisha vifo vya vijana hao, ambapo mbali ya wawili hao kupoteza maisha, inasemekana kuwa jeshi la polisi halijapokea taarifa nyingine mbaya iliyotokea wakati wa sikukuu ya Christmas. Lakini akisimulia tukio hilo jana Dar es Salaam, dada wa marehemu Pili Isaya amesema kuwa ndugu zake walitoka nyumbani kwenda ufukweni kwa muda mchache baada ya chakula cha mchana. Amesema tangu alipoonekana wakati huo hawakuwaona tena hadi saa 11 jioni vijana hao waliokuwa nao baharini waliporudi nyumbani kutoa taarifa kwamba wamezama. Lakini kwa upande wa mashuhuda nao wamesema kuwa safari yao kwenda baharini ilitokana na simu iliyopokea kutoka kwa rafiki yake Elisha, yani ni huyo marehemu. Kwa upande wa kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Jumanne Muliro amesema tahadhari ilitolewa kabla ya sikukuu kuhusu watu wanaokwenda kujifunza kuogelea. Lakini pia kamanda aliendelea kueleza kwamba mkoa wa Dar es Salaam upo shwari, jeshi la polisi halijapokea taarifa yoyote nyingine. Kikubwa watu wazingatie tahadhari wanazotolewa wakati wa sikukuu na jeshi la polisi.